Kabisa kabisa, mambo yanaendelea kukaa vyema hapa kwenye Revival Time ya Kiss FM. Kama kawaida, Mungu anaendelea kuwa mwema pia, na mchungaji Patrick Kipara tayari yupo hapa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Naam ndugu yangu. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu ni mwema, sijui upande wako.
Mimi si jambo.
Ndiyo.
Karibu sana.
Asante sana.
Sawa basi mchungaji bana, kwa wiki kama tano tumekuwa tuna ujibuji wa maswali.
Ndiyo.
Nadhani kwa neema yake Mungu pia leo tunaendelea, si ndio bana?
Ndiyo, tunaendelea leo pia.
Si ndio?
Na ndiyo.
Sawa, mimi na maswali yangu hapa nadhani nitarudi nayo baadaye kidogo, si ndio?
Sawa. Ndiyo, basi hebu tulitie kwanza jina la Bwana.
Ndio.
Mungu wetu mpenzi na Mwokozi wetu Yesu Kristo, wewe ni wa kuhimidiwa milele, wa kutukuzwa na kuombwa wakati wote. Tazama wakati mwingine mwema umetujalia, tunakuja mbele zako Mfalme tukitukuza jina lako asubuhi ya leo. Tunasihi neema yako Bwana kwa kila nafsi itakayosikiliza kipindi hiki, kwamba neema yako ikawaangazie na kuwafanya wawe wana halisi na binti halisi wa ufalme. Lakini tunasihi neema yako kwetu Bwana kwamba utatuongoza na tukanene yanayokutukuza na kukuinua wewe Bwana. Hebu funga vinywa vyetu pale ambapo vitataka kwenda kombo na kunena yasiyokutukuza, lakini viruhusu vinywa vyetu vikanene neno lako na mwisho wewe ukatukuzwe. Tunasihi kwa neema zako Bwana, uwaponye wagonjwa, uwainue walioanguka, vipofu ukafungue macho yao Bwana, na wasiokujua wakakujua wewe katika nguvu za kufufuka kwako. Jalia neno lako likatende makuu, kwa kuwa tunaamini neno lako linaweza kuumba. Hebu Bwana likakuumbie na kuzalia watoto ambao ni wana na binti wa ufalme. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Ndiyo.
Sawa. Kama nilivyosema tumekuwa tuna ujibuji wa baadhi ya maswali, si ndio?
Ndiyo. Ujibuji wa maswali, ndiyo. Na kuna maswali yalibaki yaliulizwa jana, wiki jana kumlayo.
Yes, wiki jana.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Tulianza na maswali yetu ambayo yalikuwa ni 7 ambayo tuliulizwa, lakini katika yale maswali 7 tumefanikiwa kujibu 6 na hili moja la ubatizo, si ndio?
Ndiyo. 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 Ehe.
Lenyewe hili bana halikujibiwa, si ndio?
Nimekuwa nikilipiga chenga kwa namna fulani hivi.
Kumbe mimi nikawa najua tulikuwa hatujalifikia, si ndio?
Ehe. Tulifikia tukaliruka tukaenda la saba, la saba ndio likazaa maswali yote haya ya Mungu Mungu, kama unakumbuka.
Yes, nakumbuka vizuri.
Ndiyo, ehe.
Basi alikuwa la ubatizo, linasema ubatizo alioagiza Bwana Yesu Kristo ni ule wa kwenye Mathayo 28 mstari wa 19.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa iweje wewe unatueleza kwenye ubatizo wa mitume?
Unatuelekeza kwenye ubatizo wa mitume.
Unatuelekeza kwenye ubatizo wa mitume na unapuuza ubatizo wa Yesu Kristo?
Ndiyo. Ndiyo.
Au wokovu ni wa mitume na si wa Bwana?
Ndiyo. Ndiyo.
Hilo ndio swali ambalo yes, ambalo linapatikana pale kwenye Mathayo 28 mstari wa 19, si ndio bana?
Tumekuwa tukilikwepa. Hatujalikwepa, tulikuwa ndiyo. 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 Alafu kuna maswali ya mpendwa Esibio wa Mbeya nadhani yaliulizwa wiki jana na ndio tulifunga nayo.
Yes. Yes.
Ndiyo, naweza kuwakumbusha wasikilizaji wetu.
Hii ni kutoka kwenye Yohana 3 mstari wa 16. Yeye anasema kwamba maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye anaomba ufafanuzi hapo, si ndio?
Ndiyo. Kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee.
Hata yes.
Nadhani amejikita pale ambapo tulisema Yesu ndiye Mungu na Mungu ndiye Yesu. Sasa hapa inaonekana kuna Mungu alafu ana mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu. Sasa anataka ufafanuzi bila shaka kutokea hapo.
Yes.
Ndiyo.
Nadhani bado hilo bado ni swala la 7 sasa.
Hilo ni swali la 8. Swali la
Yani swala la 7 ndo limezalisha haya yote, ndo namaanisha, ndo nachomaanisha mimi, si ndio?
ndio limezalisha haya yote. Ndiyo.
Kwa hiyo pameendelea kuwa hivyo, lakini muda mfupi kabla ya kusulubiwa kwake Yesu alisema, Baba, kikombe hiki kiniepuke ikiwa ni mapenzi yako.
Ndiyo.
Ili kusudi mapenzi yako yatimizwe, si ndio?
Imize. Ndiyo.
Hii ni kwenye ile Luka 22 mstari wa 42, si ndio bana?
Ndiyo. Na mbili. Ndiyo.
Haya ni miongoni mwa maswali machache ambayo yaliulizwa juma lililopita wakati tunapokea simu, si ndio?
Ndiyo. Simu. Ndiyo. Ndiyo.
Rafiki yetu kutoka Mbeya, jina lake unalikumbuka?
Ndiyo, anasema anaitwa Esubio, Esubio kitu kama hicho, ndio.
Yes, yes. Sawa, rafiki yetu Huyu kwa uzuri kabisa.
Ndiyo.
Nadhani basi atabarikiwa kwa kile ambacho Mungu atakuongoza uweze kujibu haya maswali, si ndio?
Amina.
Ndio.
Basi hebu Deme, unaweza ukatupa andiko la kwanza nalo, nadhani ndio linaelekea kwenye maswali yenyewe, hivyo itakuwa ni vizuri zaidi. Ndio, twende.
Yohana sura ya 10 mstari wa 38 anasema, lakini nikizitenda, ijapokuwa amniamini mimi, ziamini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ndani ya Baba.
Ehe. Ehe. Ndio. Anasema kama hatuwezi kumwamini Yesu, basi hata busara kidogo zituongoze kuamini kwamba hizo kazi zinatendwa na baba yake, ambaye huyo baba yake yumo ndani ya Yesu na Yesu yumo ndani ya baba yake. Sasa kabla hata tujaenda umbali mrefu kwenye hoja ya huyu mpendwa aliyeuliza kwamba maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee, ningeruhusu au nimniruhusu niwaulizeni swali la kujioji kutoka kwenye mstari huu. Huenda kwa swali hilo tukapata nafuu ya kuelewa kwa haraka. Hebu Deme usome tena.
Ndio. Lakini nikizitenda, ijapokuwa amniamini mimi,
Ijapokuwa mniamini mimi,
ziaminini zile kazi,
hebu mziamini zile kazi.
mpate kujua na kufahamu ya kuwa
Yaani hizo kazi zitawasaidia kujua na kufahamu ya kwamba
Baba yu ndani yangu
baba yake na Yesu yumo ndani ya Yesu
nami ndani ya Baba.
na Yesu ndani ya Baba. Sasa swali langu dogo ni hili hapo la kutafakari.
Ni ndani ya
Ni nani alikuwa ndani ya mwenzie? Kama hao watu ni wawili, ni nani alikuwa ndani ya mwenzie? Yaani Yesu alikuwa ndani ya Baba na Baba alikuwa ndani ya Yesu. Sasa nani alikuwa ndani ya mwenzie? Mungu awabariki.
Amen.
Hiyo tu hebu ikuongoze kujua kwamba Baba ni Yesu na Yesu ni Baba.
Amen.
Kwa sababu Yesu anasema Baba yumo ndani yangu, alafu na mimi nimo ndani ya,
Ndani yake.
yani ni sisi niiwekeje, yani ili uielewe, ni gurudumu sijui ndani ya gurudumu, yani hata kinachojaribu kuonyesha ni kwamba ukuu wa Mungu ulifunuliwa au ulithibitishwa na uwepo wa Yesu. Yaani hakuna mtu yoyote aliyewahi kumuona Baba, ndivyo maandiko yanavyosema. Hakuna mtu yoyote aliyewahi kumuona Baba ila Mwana ndiye aliyemfunua. Yaani Mwana ndiye aliyemfanya Baba aonekane. Yaani ukimuona Baba umemuona Yesu. Ndio maana mara pengine maandiko yanasema Yesu ni sura au ni picha ya Mungu. Sasa nilikuwa tunaweka ila hapo kwa ajili ya kutafakari, lakini hebu twende sasa kwenye kujibu swali lenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jibu limekaa hivi. Kwa Wayahudi wanajua, ndio maana walikuwa wanataka kumpiga Yesu mawe mara nyingi kwa kosa la yeye kujaribu kuwaonyesha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwa sababu walikuwa wanajua mwana wa Mungu ni Mungu.
Yeah.
Ndio maana walimwambia kwa kazi njema tukupigi mawe, ila kwa sababu tu umejifananisha na mwana wa Mungu, hiyo umejiita Mungu, tunakupiga mawe. Jina Bwana lipewe sifa. Sasa kwa nini Wayahudi waliamini mwana wa Mungu ni Mungu? Mzingatie jambo hili. Wayahudi walikuwa ni watu wanaoishi maandiko, walikuwa ni watu wanaoishi yaliyoandikwa. Kwa hiyo walikuwa wana maandiko yanayowaelekeza kwamba mwana wa Mungu atakuwa ni mtu. Unalisoma, umelipata andiko? Hebu asome kwanza kabla tujaenda kule tunakotaka kwenda wajue.
Amen. Ni Yohana sura ya 8:57. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu?
Wayahudi wakamwambia Yesu, ndiyo, ndiyo,
Yesu akawaambia, amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko.
ndiyo, ndiyo,
Basi wakaokota mawe ili wamtupie.
Ndiyo.
Lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Hata kwa sitaki hilo, lakini hata hivyo angalau hata hilo na pia inaweza kunisaidia upelelezi. Nilikuwa nataka lile andiko ambalo Yesu aliwauliza, kwa kazi gani mbaya mnataka mnipige mawe? Lakini hata hilo Yesu anasema yeye ni mimi niko.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Kama yeye ni mimi niko, mimi niko ni nani?
Amen.
Mimi niko ni yule Mungu aliyekutana na Musa kwenye kijiti cha moto.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anasema mimi niko, kabla Ibrahimu hajakuweko mimi ndiye yule mimi niko.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa hebu turudi kwenye hoja yangu niliyokuwa nayo. Wayahudi walikuwa wanaishi maandiko. Kwa hiyo Wayahudi walijua Yesu anaposema yeye ni mwana wa Mungu au anapojaribu kujitambulisha kama mwana wa Mungu, maana yake anawaambia yeye ni Mungu, kwa sababu walikuwa wana andiko linalowaongoza kwamba mwana wa Mungu atakuwa Mungu. Hilo andiko ni lipi? Hiyo ni Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Inasema nini? Hebu isome wasikie. Isaya sura ya 7 mstari wa 14.
Ndio, Isaya 7:14.
Ndiyo, wai muda nao natukimbia.
Sawa. Andika anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Anasema Bwana mwenyewe atatoa ishara. Mungu mwenyewe, Jehova mwenyewe atatoa ishara. Yaani kuna ishara ambayo ni Jehova mwenyewe itatokea.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Na ishara yenyewe ni bikira kuchukua mimba,
atazaa mwana,
alafu atazaa mwana,
atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
ndiyo. Sasa Imanueli ni nini? Imanueli maana yake ni Mungu pamoja na sisi. Mungu Jehova.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Pamoja na watu wake, pamoja na viumbe vyake. Jehova akiwa na ushirika na watu wake, akitembea katikati ya watu wake, akiongea na watu wake, akila na watu wake, akifanya kazi na watu wake. Jehova
Amen.
sio kitu kingine. Jehova Mungu. Kwa Kiebrania neno Imanu ni mtu, halafu Eli ni Mungu. Kwa hiyo kama alikuwa ni Imanu, Eli ni mtu, Mungu, Mungu mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo huyu Mungu alikuwa amewatangulizia hilo andiko huko miaka mingi, karibia 800 kabla hajaja. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanaliishi hilo andiko, wanajua ipo siku bikira atamzaa mtu na huyo mtu ni Mungu. Ndipo Yesu alipojaribu kuonyesha kwamba yeye ndiye yule aliyesema kwenye Isaya 14, Isaya 7:14, wakaokota mawe kumpiga kwa sababu walikuwa wanajua huyo ni Mungu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo basi mtu yoyote leo anayefikiria kwamba yule aliyekuwa anasulubiwa msalabani sio Jehova, yule aliyezaliwa na bikira siye Jehova, basi amesimama kwenye mkondo ule ule waliosimama Wayahudi waliomuua.
Yeah.
Amekaa hapo anapokea thawabu zile zile walizopokea Wayahudi za kumkataa. Nikuonye ndugu yangu, nikuonye dada yangu, mama yangu, yeyote unanisikiliza sasa hivi, usijaribu kuondoka au kupuuza kwamba Yesu siye Jehova. Sasa swali ni hili hapa, mwanaye aliyetolewa ni nani? Ndo swali. Huyu Mungu niliwaambia huko nyuma na ngoja nisisitize tena, Mungu alikuwa na mpango wa kukomboa ulimwengu huu, na Mungu alikuwa amejitangaza tangu mwanzo kwamba yeye ndiye Mwokozi na zaidi ya yeye hapana mwokozi. Hiyo ni Isaya 44, 45, 22, Isaya 44:6 na nyingine nyingi. Zote huko Jehova anasema yeye ndiye Mwokozi, zaidi ya yeye hapana mwokozi. Sasa Jehova ili aokoe alikuwa na sheria inayomfunga yeye mwenyewe. Hiyo sheria ilikuwa ni kwamba hakuna ukombozi bila damu kumwagika. Sasa Jehova Mungu ni roho. Jehova ni roho.
Sasa na roho haina mwili, roho haina damu. Ili ipate damu ilibidi Jehova afanyike mwili. Hiyo ni Yohana 1:14. Ndiyo inasema Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Mungu. Unasema Patrick, kimesemwa neno. Sasa neno ni nani? Isome usikie.
Yohana 1:14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Naye neno Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Lakini haishii hapo hapo, inaendelea. Mtume Paulo kwa Roho Mtakatifu anatuthibitishia kwamba uwepo wa Yesu ulikuwa ni kuonekana kwa Mungu, ilikuwa ni kufunuliwa kwa Mungu. Timotheo ya kwanza 3:16.
Ndiyo.
Mungu abariki. Kwa hiyo huyu Mungu alifanya mwili ili kupitia mwili huo damu imwagike, ile sheria ya ukombozi itimie. Wasomee kwanza hiyo Timotheo.
Anasema na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Nikubaliane na Paulo, nikubaliane na Roho Mtakatifu ndani ya Paulo kwamba hata hivyo bado ni siri.
Yeah.
Na sio siri tu ndogo ndogo, ni siri kuu. Kwa nini ni siri kuu? Kwa sababu maandiko yalisema kumjua Mungu ndiyo uzima.
Yeah.
Sasa shetani hataki watu wapate uzima. Na kwa kuwa shetani hataki watu wapate uzima, ametengeneza madhehebu mengi, na hayo madhehebu yakaja na mafundisho ya uongo, na uongo wenyewe ni Mungu ni mwenye nafsi tatu, na watu wengi wameamini kwamba Mungu ni mwenye nafsi tatu, ili iweje? Ili wasipate siri ya uzima.
Amen.
Kwa sababu kumjua Mungu ni uzima. Kwa neema ya Mungu ninawaambieni leo kwamba Mungu ni mmoja, hiyo ndio siri yenyewe, na huyo Mungu mmoja jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Mjue ili mpate uzima. Soma twende.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Ndiyo.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu aliwekwa wazi, alidhihirishwa, alifunuliwa, alionyeshwa dhahiri. Mbona hiki Kiswahili tu cha kawaida, dhahiri shairi, yani waziwazi.
akajulika kuwa na haki katika roho,
Alipoonekana waziwazi ikajulikana kwamba yeye ni mwenye haki katika roho.
akaonekana na malaika,
Ndipo akaonekana na malaika.
akahubiriwa katika mataifa,
Mimi namuhubiri Yesu, wahubiri wote si mnamuhubiri Yesu? Na huyo Yesu ndio huyu anayehubiriwa katika mataifa, sivyo?
akaaminiwa katika ulimwengu.
Si huwa kila siku mnasema nyinyi wahubiri muaminini Yesu muokoke. Sasa maandiko yanasema huyu anayeaminiwa, huyo Yesu anayeaminiwa ndiye Mungu aliyefunuliwa.
Amen. Akachukuliwa juu katika utukufu.
Nani alichukuliwa juu katika utukufu? Ni baba yake na Yesu? Ni Yesu. Jina Bwana pewe sifa.
Amen.
Jibu linabaki ni moja tu, aliyechukuliwa juu katika utukufu ni Yesu Kristo.
Amen.
Huyo ndiye Mungu aliyedhihirishwa katika mwili.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa hebu tuendelee. Sasa Mungu alifanya mwili ili katika mwili huo damu iweze kumwagika, na damu ndio ilete ukombozi, na akiwa katika roho asingeweza kupata damu. Kwa hiyo alifanyika mwili ili huo mwili ulete ukombozi. Sasa ule mwili ndio unaitwa mwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwili ndio unaitwa mwana. Yaani alichoweza kuzaa Mariamu ni mwili, lakini Mungu aliyekuwa ndani ya ule mwili, Mungu azaliwagi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo huyo Mungu asiyezaliwa aliingia kwenye mwili unaozaliwa. Ni neno mwana, maana yake wakati mwingine ni chenye mwanzo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mwili na Mungu akaingia ndani ya huo mwili. Ndio maana mwili wa Yesu hauna chembe chembe ya mwanamume yoyote wa ulimwengu huu. Hauna damu ya kibinadamu.
Yeah.
Ingekuwa hivyo basi sisi tungekuwa tumeokolewa na mtu fulani muungwana. Lakini maandiko yanakataa kwamba hatukuokolewa kwa damu ya mtu fulani muungwana, mtu fulani mwema. Hakuna mwema duniani isipokuwa Mungu. Jina Bwana pewe sifa. Kwa hiyo sisi tuliokolewa na damu ya Mungu,
Amen.
sio damu ya mtu.
Isome wasikie Matendo 2, Matendo 20 nadhani 28, kitu kama hicho.
Ndiyo, Matendo 20:28.
Ndiyo. Mjue kwamba damu iliyomwagika Kalvari sio damu ya mwanadamu, sio damu ya nabii fulani.
Anasema
Damu za manabii hazingeweza kutuokoa, zilishashindwa kuanzia ya Abili mpaka ya Musa, zote hakuna damu ilitosha kutuokoa.
amen. Amen. Matendo 20:28.
Ndiyo.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo
Ndiyo. Na lile kundi lote nalo
ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Wasomee vizuri wasikie. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu ya mwanae.
Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Hapana, alilolinunua kwa damu ya nabii fulani.
Damu yake mwenyewe.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema, Mungu alinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe. Sasa lipinge na hilo tukuone kama wewe ni sio kafiri. Mungu abariki. Kwa hiyo Mungu alinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe.
Damu yake mwenyewe.
Kama wewe ulinunuliwa na damu ya mtu fulani, muungwana mzuri, wewe sio sehemu ya kanisa. Kwa sababu kanisa limenunuliwa na damu ya Mungu, sio damu ya nabii fulani, sio damu ya muungwana fulani, damu ya Mungu mwenyewe.
Ya mwenyewe. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo yule anaitwa mwana wa Mungu ni mwili. Kwa hiyo Mungu alitoa mwili wake ambao ni mwana wa Mungu ili iweje? Ili sisi wote tuokolewe, kila anayeamini aokolewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nadhani uliomba ufafanuzi ndugu yangu SBO kwenye hilo, utakuwa umeelewa kwamba mwana wa Mungu maana yake ni ule mwili uliombeba Mungu. Mungu alikuwa ndani ya mwili. Roho mkuu, Jehova mkuu alikuwa ndani ya mwili kwa 100%. Sasa nimalizie kwenye hili kwamba muda mfupi kabla Yesu kusulubiwa alisema, Baba, kikombe hiki kiniepuke ikiwa ni mapenzi yako, mapenzi yako yatimizwe. Hiyo ni Luka 22:42. Isome wasikie.
Luka 22:42 anasema akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Ndiyo. Mungu awabariki. Niwarudishe nyuma tena, niwakumbushe changamoto kubwa iliyopo kwa Wakristo ni hii. Yesu alipokuwa akisema Baba, watu hawajui anaongelea kitu gani. Yaani hawajui baba yake na Yesu ni nini, ni kitu gani. Sasa ili utoke kwenye mkanganyiko na mahangaiko na masumbufu na kusumbuliwa na wahubiri wa uongo na mafundisho ya uongo, jambo la kwanza, rudi kwenye Biblia. Uiulize Biblia, baba yake na Yesu ni nini? Ndipo utajua Yesu anaongelea nini anaposema Baba. Mathayo 1:18 inatuambia baba yake na Yesu ni kitu gani.
Mathayo 1:18 maandiko anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Ndiyo. Sasa sikiliza, kwa nini watu wengi hawajui na waamini kwamba baba yake na Yesu ni Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu madhehebu yamemzoofisha Roho Mtakatifu, yakamfanya kuwa kitu kidogo sana chini ya Yesu. Sijui mnanielewa?
Kanji.
Yaani akawa ni kama kanjiwa fulani hivi. Yaani kuna baba mkubwa mwenye madevu mengi, alafu kuna Yesu kakitoto kakijana fulani, alafu kuna kaua fulani hivi kanjiwa njiwa, ndiyo ka Roho Mtakatifu. Huo ni upuuzi.
Ya.
Kwa hiyo Yesu akiongelea baba, wanamfuta Roho Mtakatifu, wanatafuta lizee fulani hivi lenye mandevu, wanafikiria, yani wanachora picha zao kwenye bongo zao kwamba Yesu alikuwa anaongelea ni baba fulani hivi lenye madevu, lizee fulani hivi lenye madevu kama Father Christmas. Ndivyo mnavyofikiria.
Sasa sikilizeni, Yesu alipokuwa akisema Baba alikuwa akimaanisha Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu ndiye Jehova.
Yeah.
Yaani Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huyo Baba wa Yesu ni Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Mathayo 1:18. Irudie tena kuisoma wasikie.
Mathayo 1:18.
Ndiyo.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ngoja na mimi jitoe fahamu, nijifanye na mimi naamini miungu mitatu. Sasa kama kale kanjiwa mnako kachora ndiyo kalimzaa Yesu kwa mujibu wa maandiko haya, inakuwaje mtoto mnampa yule baba mwenye mandevu? Maana yake mnamtukana Yesu, mnamuita Yesu ni mwanaharamu, ni mtoto mwenye baba wawili. Mnaona mafundisho ya kimadhehebu yanavyomdhalilisha Mungu wetu. Yaani anamfanya Mungu wetu ni mwanaharamu. Alafu na nyinyi mnaojifanya mnamtukuza sana Maria, hapo hapo mnamtukana upande wa pili, mnamfanya Mariamu alikuwa ni mwanamke kahaba, alikuwa na waume wawili. Alikuwa na mume mmoja Roho Mtakatifu, alafu alikuwa na mume mwingine baba wa Yesu. Hebu rudini kwenye neno, muache kumtukana Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Yesu, neno Yesu ndiyo jina la ule mwili. Kristo ni Roho aliyekuwa ndani ya ule mwili. Hiyo ndio maana anaitwa Bwana Yesu Kristo. Sasa huyu Yesu, ule mwili ulikuwa unajua baba yake ni nani. Baba alikuwa ndani ya ule mwili. Ndipo muda mfupi kabla ya Yesu kusulubiwa, kabla ya ule mwili kusulubiwa, ulijua kinachoenda kutokea mbele, maumivu yanayokuja huko mbele, ziaka zinazokuja huko mbele. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo mwili ukasema, Baba, ikiwezekana hayo yanayokuja huko mbele, hicho kikombe cha mateso kilichoko mbele ya huu mwili kiniepuke. Lakini ikiwa ni mapenzi yako huu mwili upitie hapo, basi mapenzi yako yatimizwe. Na mapenzi ya Mungu ilikuwa ni nini? Mapenzi ya Mungu ilikuwa huo mwili usulubiwe, damu imwagike, wana na binti za Mungu wakombolewe. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna yoyote ya huo mwili kutokwenda msalabani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo mwili unapaswa hata wa kwako, mwili wa kwako unapaswa, na ndivyo ilivyo na ndivyo inavyokuwa, utii roho iliyomo ndani yako.
Amen.
Kuwafafanulia hili, ngoja niwaambieni, hakunaga mtu, Mungu abariki, yani hakuna mkono unaompiga mtu ngumi. Unasema Patrick, unaongea lugha gani? Naongea lugha hii ya kimaandiko. Hakuna mkono unaompiga mtu ngumi, hakuna mkono unaoiba, hakuna mdomo unaotukana. Patrick, kila siku tunaona watu wanapiga watu ngumi, unatuambia hakuna mkono unaopiga ngumi. Nitawaambieni, mkono huo unashurutishwa na roho iliyo ndani ya mwili. Yaani roho ndio inasukuma mkono. Kwa maneno mengine, mkono unalazimika kutii roho iliyo ndani ya mwili. Ukitaka kujua nachoongelea ni hiki hapa, nenda sasa hivi mochwari. Sasa hivi funga safari, nenda mochwari. Utakuta maiti za kike na za kiume zimewekwa sehemu moja na hakuna kesi ya ubakaji. Kwa nini? Ni kwamba roho zimetoka kwenye ile miili. Kwa hiyo miili haiwezi ikafanya chochote isipokuwa roho imeingia ndani ya huo mwili. Roho ikiondoka kwenye huo mwili, mwili ni kasha liko hapa, haliwezi kufanya chochote. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ukimwona mtu ni mwizi, ni roho iliyo ndani ya huyo mtu ndiyo inamfanya aibe. Ukimwona mtu ni mzinzi, ni roho iliyo ndani ya huyo mtu ndiyo inamfanya azini. Kwa hiyo wewe usishughulike na mwili wake. Ndio maana watu wanajaribu kufunga watu magerezani, kufanya wanavyoweza kufanya, wakitoka kesho gerezani ni mwizi kama jana, au ni mwizi zaidi ya jana.
Kwa nini? Ulifunga mwili, hukufunga roho. Njia nzuri tu ya kumsaidia huyo mwizi, huyo kibaka, ni kuondoa roho iliyomo ndani yake ukaweka roho nyingine. Na ndio kazi ya wahubiri. Nasikitika wahubiri wengi tumeshindwa kusimama kwenye wajibu wetu, kuwapa watu Roho Mtakatifu na kuondoa roho wa ulimwengu huu ndani ya watu.
Yeah. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo roho aliyekuwa ndani ya Yesu ndiye aliyekuwa anaongoza mwili. Kwa hiyo mwili ulijua kuna shida huko mbele, na roho anataka huo mwili upite hapo. Je, nyinyi maandiko hayajatuambia kwamba tuisulubishe miili yetu na tabia zote za kiulimwengu? Jina la Bwana lipewe sifa. Je, maandiko hayajatuambia kwamba tusiongozwe na mwili ila tuongozwe na roho? Sasa maandiko yanatuambia tusiongozwe na mwili, tuongozwe na roho. Sisi tumekuwa watu wawili. Sisi ni mtu mmoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo basi Yesu mwili ulisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini hata hivyo Mungu alitaka huo mwili usulubiwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni mwili kusulubiwa. Ngoja nikae hapa kidogo, hata kipindi kikiishia hapa hamna shida. Mungu abariki. Shida kubwa ni hii kwa wahubiri na wanaohubiriwa. Shida kubwa ni hii tulionayo leo kwenye kanisa, ni watu kuto kutaka au kuto kukubali mapenzi ya Mungu yatimizwe. Watu wengi wanataka mapenzi yao yatimizwe. Mapenzi ya Mungu ni haya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwanamume awe ndiye mhubiri, mapenzi ya Mungu. Alafu mwanamke asihubiri, mapenzi ya Mungu. Alafu nyinyi kwa mapenzi yenu, kwa sababu mnajua mnapaswa kanisa liwe la baba na mama na familia yake, mnaweka wake zenu madhabahuni, mnawafanya mpaka kuwa maaskofu, wakati mapenzi ya Mungu ni haya: askofu awe ni mume wa mke mmoja. Mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Mapenzi ya Mungu ni haya: shemasi awe ni mwanamume aliyeoa. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Nyinyi mnaweka mashemasi mabinti zenu, mnaweka mashemasi wanawake wengine walishavunja na ndoa, wanaishi kama wasimbe, mnawafanya kuwa mashemasi. Mapenzi yenu hayo, sio mapenzi ya Mungu. Mnaweka wake zenu, mnawafanya nao ni mama wachungaji, nao ni wachungaji. Mnaenda mbali zaidi, mnamtukana na Mungu, mnawafanya kuwa maaskofu. Mapenzi yenu. Lakini ukweli kwa wazi kwa kila Mkristo, ili uitwe Mkristo unapaswa ukubali mapenzi ya Mungu yatimie, hata kama yanakuumiza, Yatimie.
Amen. Amen.
Yesu alisema tujifunze kwake. Yeye si ndio kielelezo? Alisema jifunzeni kwangu, sivyo? Yeye alikuwa anaenda kuumia, kugongwa misumari mikononi na miguuni, kuchomwa na mkuki ubavuni. Alikuwa anayajua yanaenda kumpata, lakini akasema mapenzi ya Mungu yatimie. Wewe tu kumuondoa mke wako madhabahuni hapo unaona shida, wakati mapenzi ya Mungu yanataka mke wako atoke madhabahuni. Wewe Mkristo mwenda kanisani, kuto kuongozwa na mwanamke unaona shida, alafu nataka uende kwenye mbingu za nani? Wakati Yesu ilikuwa ni kwenda kuchunwa ngozi, na akasema mapenzi ya Mungu yatimie. Wewe kukataa kuongozwa na mwanamke unaona aibu. Sikiliza, Yesu alisema mtu yoyote akimuonea aibu kwenye ulimwengu huu, yeye atamuonea aibu kwenye ufalme wa Baba yake. Simameni imara, rudini kwenye neno, msilionee neno aibu. Acha wakutukane, kwani Yesu hakutukanwa? Na Yesu kwani alisema tutanenwa mazuri, alisema tutanenwa mabaya kwa sababu yake? Alisema tutaziakiwa, tutatukanwa kwa sababu ya kutukuza mapenzi yake. Na akasema ole wenu watu wa dunia hii wakiwasifieni na kuwainua, mjue mnapita mkondo ule ule waliopita manabii wa uongo, kwa sababu wao ndio walikuwa wapenda sifa.
Ndio alipenda kuinuliwa. Wewe mwanamke unapotaka usifiwe kwamba wewe ni mhubiri mkubwa maarufu, una huduma kubwa, katika sifa za namna hiyo, za kipuuzi za namna hiyo, ukalivunja neno ili uendelee kusifiwa, unapita mkondo ule ule waliopitia manabii wa uongo. Wewe unaunga mkono manabii wa uongo na unaishi unabii wa uongo. Nitoke kwenye eneo hilo kwa andiko hili. Yesu alisema nyinyi wa Kristo wenda kanisani, nisikilizeni kwa makini Yesu aliyosema. Mnasema oh, mbona wanahubiri na wakiweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wanaponywa na miujiza inatendeka. Sasa kwa nini tusiendelee kuwa pamoja na wao wakati tunaona nguvu za Mungu juu yao? Sasa niwarudishe kwa Yesu juu ya hizo hoja zenu. Msikilizeni Yesu anachosema kwenye Mathayo 7:21. Msikilizeni.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo, ndiyo, Sikiliza, sio swala la kusema Bwana Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. La, ni swala la kufanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni, na mapenzi ya Baba aliye mbinguni ni neno lake. Endelea kusoma.
Wengi wataniambia siku ile.
Na uenda na wewe na yule na huyo na mwingineo mtakuwa mna hoja hizi hizi mlizonazo leo za mbona miujiza, mbona maajabu, mbona tulinena kwa lugha, mbona tuliimba na tukauza kopi nyingi. Hayo, endelea.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Ndiyo, Bwana Bwana, ndiyo mlifanya unabii. Yesu hakukataa kwamba hawakufanya,
na kwa jina lako kutoa pepo,
na Yesu hakusema hamkutoa mapepo. Ni kweli wanatoa mpaka leo mapepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
mpaka leo wanafanya miujiza na Mungu anaruhusu wafanye miujiza.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu anasema nitawaambia waziwazi bila kificho.
sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ehe. Hivi mnafahamu maovu ni kitu gani? Ngoja niwakumbushe. Maovu ni jambo lolote ambalo unalifanya huku ukijua kwamba hupaswi kulifanya. Kwani nyinyi wanawake mnaosimama kuhubiri hamjui kwamba Mungu amekataza? Nyinyi mnaohubiriwa na wanawake na kila siku mnanisikia nahubiri hapa, hamjui, hamfahamu kwamba Mungu amekataza? Mnafahamu. Na mnapoyafanya ni nini? Mnafanya uovu. Na Yesu anajibu moja tu kwa waovu, na hilo ni ili, ondokeni kwangu, siwajui nyinyi watenda maovu. Ndiyo jibu pekee alilonalo.
Ya kweli.
Ima mpendwa, ima ndugu yangu, rafiki yangu, dada yangu unayonisikiliza sasa hivi, ponya nafsi yako, kimbia hayo madhehebu kama unavyokimbia gari linaenda kasi kwa kilomita 120 kwa saa.
Ya.
Ni bora ungegongwa na hilo gari kama upo katika hali ya ukamilifu, kwa sababu nafsi yako itaenda kwa Bwana. Lakini ukigongwa na hiyo dhambi ya uovu ni mauti milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ni mapenzi ya Baba, sio mapenzi yetu. Hebu ruhusuni mapenzi ya Baba yatimizwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu alijiweka hapo kama kielelezo, akasema mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yangu yavunjike. Mungu abariki. Na Mungu anatarajia Mkristo yoyote kuwa mwadilifu na mnyofu kwa kiwango hicho, kwamba mapenzi yake yeye kama mtu yavunjike, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tuame kwenye swali hilo. Naamini kwa neema ya Mungu mwenye sikio amesikia. Swali lililokuwa kuja lilikuwa ni swali lililoliacha kiporo huko siku nyingi, ya kutokea kwenye swali la kwanza. Anasema ubatizo aliyoagiza Bwana Yesu Kristo ni Mathayo 28:19. Ndiyo, nakubaliana na wewe mpendwa. Sasa iweje wewe, yani Patrick, unatuelekeza kwenye ubatizo wa mitume na unapuuza ubatizo wa Yesu Kristo? Au wokovu ni wa mitume na si wa Bwana? Kwanza, sijapuuza ubatizo wa Yesu Kristo.
Mungu abariki. Ila ninaheshimu alichosema Bwana Yesu Kristo. Hebu soma mpendwa, soma Mathayo.
Mathayo 28:19.
Ndiyo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Ndiyo.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wakati naenda kusoma hili au kufafanua hili, ni ombi langu kwa Mungu kwamba aendelee kufungua ufahamu wako, na kama ameshafungua ufahamu wako kujua na kutosha kwamba Mungu ni mmoja na si watatu, Mungu ana nafsi moja si nafsi tatu, itoshe kujua kwamba Baba ni Yesu Kristo. Itoshe kujua kwamba Mwana ni Yesu Kristo. Itoshe kujua kwamba Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Sasa Roho Mtakatifu sio jina, Baba sio jina, Mwana sio jina. Na hoja iliyoko kwenye Mathayo 28 inadai jina. Inadai jina, ndiyo. Isome tena demu asikie.
Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina.
Sio kwa majina.
Kwa jina.
Sasa wale wapuuzi wa nafsi tatu, ili waonekane wana ukweli wa mambo, walibadilisha ili andiko wakasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kitu ambacho maandiko hayasemi. Ilo andiko lisome tena demo wasikie. Kwa jina la
Mkiwabatiza kwa jina la Baba Mwana,
na hakuna na la Mwana,
na Mwana na Roho Mtakatifu
na Roho Mtakatifu. Sasa wao wakaweka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, zikaongezwa la la mbili.
Zikawa tatu jumla.
Kwa hiyo jumla la zikawa tatu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wakati kuna la moja tu ambayo inasema kwa jina la Baba, hakuna la nyingine huko mbele. Inaendelea inasema na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini waliongeza hizo la la mbili? Ili iwe hivi, Baba kiwe kitu kingine, Mwana kiwe kitu kingine, na Roho Mtakatifu kiwe kitu kingine. Ushetani mkamilifu. Kwa sababu maandiko yalisema usiongeze wala usipunguze. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hizo lala zilizoongezwa hapo ndio kuchanganyikiwa kote kwa dunia ya Wakristo. Mkibahatika kwa neema ya Mungu mkaziondoa hizo, mkalisoma andiko kama lilivyo na mkalielewa kama lilivyoandikwa, mmeshinda, mmeupata uzima wa milele. Ila usipoona hiyo, ndio kuzimu inakuhusu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa naomba twende. Wanafunzi walikuwa wanajua Baba ni nini. Wanafunzi walikuwa wanajua Mwana ni kitu gani. Wanafunzi walikuwa wanajua Roho Mtakatifu ni kitu gani. Kwa nini Patrick anasema hivyo? Kwa sababu Yesu alikwisha sema, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Nadhani Mathayo 11 hiyo. Mungu abariki. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Sasa hakusema maaskofu wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Hakusema halmashauri zenu za kanisa zimejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Hakusema mitaguso, sijui sinodi na vitu gani na upuzi. Kwanza hata Biblia haina msamiati unaitwa mtaguso, haina msamiati unaitwa sinodi. Sijui hivi vitu mlivitoleaga wapi? Yaani Biblia haisupport hata tone kitu kinaitwa mtaguso. Haisupport kitu kinaitwa sinodi. Hivi nyinyi haya matakataka mlitoleaga dunia ya wapi? Mungu abariki. Hebu soma twende wasikize.
Mathayo 13 mstari wa 11.
Mathayo 13:11 anasemaje?
Naomba nianzie 10.
Endi.
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Ndio. Kwa nini wewe unasema nao watu kwa mifano?
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Ndio. Ninyi wanafunzi.
Yeah.
Ndio wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Mmojawapo kati ya siri kuu ni uungu. Maandiko yamesema siri kuu ni uungu, siri ya utauwa, siri ya uungu ni kuu. Kwa hiyo wanafunzi ndio walikuwa wamejaliwa kuijua hiyo siri. Ndio maana hawakuwa upande wa watu waliomsulubisha Yesu, kwa sababu walikuwa wanajua Yesu ni kitu gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa kuwa walikuwa wanajua Yesu ni kitu gani, walikuwa wanyofu kwenye kumtangaza huyo Yesu. Sasa hawa watu wanaojua siri, si busara zikuongoze tu kwamba hawa ndio wanaopaswa kuniongoza. Yaani busara tu za kimwili. Hivi wewe ungeongozwa na nani? Ngoja nikuulize, kama ungepewa mtu akukuongoza, unataka mtu akuongoze, ungemchagua yupi? Anayejua au asiyejua? Hebu niambieni, yani unataka mtu fulani akupeleke labda Tanga, wewe njia uijui. Alafu kuna mmoja mwingine jirani yako naye njia haijui, ila ana maneno mengi.
Amen.
Alafu kuna mwingine anaijua njia. Wewe ungemchagua nani? Mwenye maneno mengi asiyejua kitu, au ungemchagua yule anayejua njia?
Amen.
Sasa hata misemo tu ya kawaida imetuambia kiongozi ni mtu anayejua njia. Sasa unachagua nini? Yesu kathibitisha kwa maandiko yake kwamba mitume ndiyo wenye majaliwa ya kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Sasa hao wenye majaliwa ya kuzijua siri za mbinguni ndio Yesu aliwaagiza. Akawaambia, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu kama nyinyi mlivyo wanafunzi wangu, halafu muwabatize. Niongezee na hii sasa, utasema hajaandikwa hii hapa, kama nyinyi mlivyobatizwa. Yaani wanafunzi watubatize sisi kama wao walivyobatizwa. Unasema Patrick, wanafunzi wa Yesu walibatizwa. Kama hujui, naomba nikuelekeze leo kwamba walibatizwa. Na wakati wanaenda kufanya zoezi la kubatiza kwenye Matendo sura ya 2, ilikuwa sio jambo jipya kwao kubatiza, walikuwa wameshabatiza huko nyuma. Yohana 4:1. Walikuwa wameshabatiza huko nyuma. Twende mpendwa.
Kwa hiyo Bwana alipofahamia kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake.
Rudia isome vizuri tu hiyo mstari wa pili tu usikie.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake.
Kwa hiyo kwenye biashara yote ya kubatiza, Yesu alikuwa anahubiri watu wanaamini, alafu wakishaamini anawaambia Petro, Yohana, Andrea, Marko, batizeni hao. Wanabatiza, sivyo? Sasa ndio walikuja kubatiza siku ya Pentekoste. Wakatoa maelekezo tubatizweje. Waliobatizwa, Mungu abariki, na walioshuhudia Yesu akiongoza zoezi hilo la kubatiza wakiwa na uzoefu wa miaka 3. Mungu abariki. Alafu huo uzoefu haukuishia hapo, waliongezewa Roho Mtakatifu.
Amen.
Jina Bwana pesa. Na wangapi wanajua kwamba Petro wakati anatoa agizo la kubatizwa tayari ana Roho Mtakatifu?
Amen.
Jina Bwana pesa sifa.
Amen.
Na Roho Mtakatifu alikuwa ni nani? Roho Mtakatifu alikuwa ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Hiyo inamaanisha nini? Kama mitume wangekosea kubatiza, haleluya, Yesu angewaambia stop, hii sio yenyewe. Au mnataka kusema Yesu hakuwa pamoja na wao? Sasa kama mnataka kusema Yesu hakuwa pamoja na wao, mkayachane maandiko, myafute, myatoe kwenye Biblia. Yesu alijifunga akasema, nitakuwa na nyinyi hata ukamilifu wa dahari, baada ya kumaliza kuagiza kubatiza. Hebu asomee wasikie.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndiyo. Ndiyo. Huyo ni Yesu mpendwa, anawaambia wanafunzi wake kwamba atakuwa na wao siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sasa nikuulize, Yesu kawaagiza hawa jamaa wakabatize, Alafu wanakosea, Yesu amewaangalia. Ni kosa la nani? La Yesu au la wale? Basi tuseme ni kosa la Yesu, sivyo? Na ungesema ni kosa la Yesu, bado uendelee kuitwa mwaminio wa Yesu. Sikiza, tuna lundo kubwa la wapinga Kristo wanaojiita Wakristo, na kinachothibitisha hicho ni hili: Yesu ni amina. Kama alisema nitakuwa pamoja na nyinyi, alikuwa pamoja na wao. Ili iweje? Ili awaongoze. Sasa alisema atakapokuja Roho wa kweli atawaongoza awapeleke kwenye kweli yote. Kama ni kukosea, basi sio kosa la mitume, ni kosa la kiongozi wa mitume. Mungu abariki. Sasa jamani, hii nayo tunahitaji profesa aje atufundishe. Sikilizeni, kinachosumbua hapo si kutokuelewa. Kinachosumbua hapo ni kutokuamini. Na Mungu najua kwa nini atahukumu watu? Atawahukumu watu kwa sababu ni wasioamini. Mnakumbuka Yesu akikutana na wanafunzi wake kuna kitu aliwakemea. Aliwaambia, enyi wenye imani haba, msioamini yote yaliyoandikwa na manabii. Kwa hiyo kutokuamini kunaanzia pale, kutokuamini yote yaliyoandikwa na manabii.
Amen.
Kwa hiyo kimwona mtu aamini yote yaliyoandikwa na manabii, huyo ni asiyeamini.
Yeah. Amen.
Na mtu asiyeamini, maandiko yametuambia tutoke, tujitenge naye. Sio mimi, ni maandiko. Wakorinto wa pili sura ya 6 nadhani kitu kama mstari wa 18 hapo unaweza ukaiona. Mungu abariki. Sio mimi nayesema mjitenge na wasioamini maandiko kwa jinsi iliyo sawasawa.
Ndio.
Wa kwanza, wa pili, 3:16.
Ndio.
Umeipata?
Naitafuta kwanza.
Sura ni wa kwanza.
Anasema hivi.
Ndio.
Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17.
Ndio, wasome.
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Rudia juu kwanza.
Okay.
Anzia juu kidogo.
Mstari wa 16.
Ambapo anasema kuna
Na okay, mstari wa 14.
msifunge nira pamoja na sio.
Korinto wa pili 6:14. Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Sikiliza, Yesu Roho Mtakatifu ndani ya Paulo anatuweka wazi. Anatuambia tusifungwe nira na watu wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa. Yaani anamaanisha hivi, kwa jinsi isiyo sawasawa, yani kwa jinsi isiyo kamilifu.
Amen.
Nusu wanaamini, haleluya, na nusu hawaamini. Yaani mtu anakuambia Yesu ni mwokozi wangu, hiyo anaamini Yesu ni mwokozi wake. Ukimwambia Yesu ndiye Mungu, anakuambia hapana, Yesu sio Mungu. Sasa maandiko yalisema mwokozi ni Mungu peke yake. Jina Bwana sifa. Kama Yesu ni mwokozi, basi Yesu ni Mungu. Hapo anakuwa na kigumizi. Huyo ni mtu asiyeamini kwa jinsi iliyo sawasawa. Mtu anaamini kwamba Yesu ni Bwana. Jina Bwana sifa. Alafu upande mwingine anajaribu kuonyesha kwamba Yesu hawezi mambo yote. Huyo ni mtu asiyeamini kwa jinsi iliyo sawasawa. Anaamini kipande cha maandiko na kipande kingine hakiamini. Hebu endelea kusoma.
Tena pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Ndiyo.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Ndiyo.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Ndiyo. Ndiyo.
Au aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Au aaminie asiyeamini?
Tena pana ulinganifu, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Nitakaa ndani yao. Ndiyo.
Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu.
Anasema tokeni kati yao. Hilo ndio kwa nitafuta. Mkatengwe nao na msiguse kitu kilicho kichafu. Wapendwa, ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Wasomee ili tumalifungie kwenye hicho. Alafu tumruhusu simu, tumruhusu Lia turuhusie simu hata 2 3.
Matendo
Matendo 2:38.
ndio. Okay.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Petro akawaambia, Hicho ndicho yule aliyefunuliwa siri za ufalme wa mbinguni alichosema, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
ndipo mpate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu,
na nyinyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mungu na wabariki. Ubatizo ni kama walivyobatiza mitume, na walibatizaje? Kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Karibu Lui. Ndiyo. Kwa hiyo ndiyo. Kwa hiyo basi ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Nje ya hapo hujawahi kubatizwa mpendwa. Uliingizwa majini mwenye dhambi mkavu, ukatoka majini mwenye dhambi aliyeloa. Kwa hiyo niseme nini? Nimalizie kwa kukwambia utubu na ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo upate ondoleo la dhambi zako. Huo ndio ubatizo halali wa kimaandiko. Nje ya hapo ni kudanganyana. Wanawadanganya tu kama ambavyo mmekuwa mkidanganywa kwa mambo mengine mengi, kama vile tu kuweka wanawake kuhubiri na kadhalika. Lakini ubatizo waliobatiza mitume ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Huwezi ukapata mahala popote kwenye Biblia mtu alibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huwezi kupata. Ukipapata nionyeshe, na mimi nitarudi hapa nitubu. Karibu Lui.
Sawa.
Ndiyo.
Basi asante, naendelea kututegea sikio, ni kwa uzuri kabisa. Hii ni Revival Time ya Kiss FM.
Ndiyo.
Injili ya Asili inaendelea vyema kabisa kabisa. Basi unaweza ukatupigia simu, si ndio?
Ndiyo.
Unaweza ukatupigia simu hapo kwenye 07 6503 3887, si ndio?
Ndiyo.
Nanipigia hapo, unatupigia hapo, unatupata hapa live kabisa 07 65 03 38 87, si ndio? Halo?
Halo mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe mpendwa.
Mimi naitwa Pastor.
Unaweza ukatusikiliza kwenye simu yako mtumishi wa Mungu, ukapunguza ni redio hiyo naisikia kwa mbali kidogo ili tukusikilize vizuri.
Haya mtumishi.
Pende.
Mimi na maswali mawili. Kwenye Biblia imeandikwa hivi:
Ndiyo.
Kristo alivyokuwa msalabani akalia akasema, Bwana, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, sio kwa mapenzi yangu ila mapenzi yako wewe.
Ehe.
Sasa inakuwaje tena Kristo akawa ndio huyo huyo Bwana anayemuita mwepusie hicho kikombe?
Mbona ile swali tumejibu mpendwa, au ulikuwa umetukutia katikati ya kipindi?
Huyu itakuwa ametukutia.
Basi unaweza ukatufuatilia tena YouTube, andika ile Injili ya Asili utapata hilo jibu hapo.
Yes, ukienda YouTube pale ukiandika ile Injili ya Asili, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi kwa ukaribu kabisa unaweza ukatupata pale vizuri kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Umeona. Basi sawa, nyingine hii hapa. Halo? Halo?
Hayupo.
Ndio, unaitwa nani, napiga simu kutoka wapi?
Flora, natokea Mwanza.
Ndiyo Flora.
Flora kutokea Mwanza. Karibu.
Natokea Mwanza.
Karibu sana Flora kutokea Mwanza. Ulikuwa na swali kwa mtumishi?
Ndiyo, nina swali moja.
Ndiyo.
Ndiyo.
Tumeambiwa maandiko yanasema kwamba ubatizo ni wa maji mengi yanayotembea.
Ndiyo.
Je, swali langu ni hivi. Maana nimekuwa nikiona batizo nyingi zikitendeka kwenye visima. Je, huo ubatizo wa kubatiza kwenye kisima cha maji, yaani kisima ambavyo vimejengwa au kama
Ndiyo. Mabwawa na nini?
swimming pool, kwa sababu ni nanili ambazo hazitembei, maji hayatembei. Je, na wenyewe ni ubatizo ambao unaruhusiwa kuzamishwa kwenye kisima? Ndio swali langu hilo.
Ndiyo.
Asante. Labda tu niseme mimi sijakutana na andiko linalosema ni yawe ni maji yanayotembea. Ila andiko nilonalo mimi ni maji mengi. Ila unaweza ukanisaidia kwa sababu kujifunza kuishi.
Ndiyo.
Kama una andiko linasema kuna maji yanayotembea, inapaswa hiyo ni kwenye maji yanayotembea.
Ndiyo.
Unaweza hata ukanitext kwa SMS au kwa njia ya WhatsApp, vyovyote vile ukaniambia imeandikwa hapo.
Nami nikajifunza kwenye hilo.
Flora kutokea Mwanza, mtumishi ameuliza hiyo, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Kwa mujibu wa yeye alivyosema juu ya maji yanayotembea.
Tembea.
Basi kama una andiko tunaweza tukaifanya hivyo kwa mtumishi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutapokea simu nyingine hapa chap chap.
Ndiyo.
Halo? Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu, unaitwa nani, unapiga simu kutokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Mkerewe Rakson
Ndiyo.
kutoka Tera Kisimanjiro, Manyara.
Ndiyo, kutokea Manyara.
Ndiyo.
Karibu.
Binafsi sana nashukuru kwa mtumishi jinsi anavyofafanua kuna iko.
Ndiyo.
Ndiyo.
Kwa kweli hivi ni wiki ya tatu hii namfuatilia, binafsi ananibariki sana.
Ndiyo.
Amina, asante kwa kutia moyo.
Amina.
Mara kadhaa amekuwa akizungumza kwamba tunahitaji tutoke katika mafundisho ambayo sio sahihi.
Ndiyo.
Mimi binafsi ninasali katika dhehebu ambalo wanawake wanapewa nafasi ya kuhubiri.
Sasa hiyo sio salama, hiyo sio salama. Hatupo hapa kuwakosoa kina fulani fulani. Si ndio ndugu yangu?
Naelewa, naelewa mtumishi.
Hiyo sio sawa. Tusitaje majina, tusitaje watu. Nadhani itakaa vizuri sana, lakini salamu zako nadhani zimemfikia mchungaji, si ndio? Si ndio mchungaji?
Ndiyo, zimefika.
Salamu zako zimefika, si ndio?
Amina. Ndiyo, tunashukuru.
Tuendelee kuheshimu yes, kuheshimu imani za watu pia, si ndio bana?
Amina, majina ya watu. Ndiyo. Ila jambo moja tu la msingi ni kwamba maadamu tu amegundua kwamba hiyo ni changamoto ya kimaandiko, maandiko yamesema atoke, ndio tu ningeweza kumwambia.
Yes. Ndio. Sawa. Muda umetutupa mkono.
Amina.
Muda umetutupa mkono, nitachukua hii hapa ya mwisho mwisho kabisa.
Ndiyo.
Halo?
Halo.
Ndiyo mtumishi wa Mungu, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Karibu.
Naongea na Ezekiel Daudi kutoka Misungwi.
Ezekiel Daudi kutoka Misungwi. Karibu sana Ezekiel Daudi kutoka Misungwi.
Ndiyo.
Nilikuwa naulizia hapo kuhusu wanawake kuhubiri makanisani.
Ndiyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwanamke anaposema kuhubiri madhabahuni mwenyewe ana Roho Mtakatifu, kwa nini asihubiri mwenyewe?
Ndiyo, ni kujibu tu kwa mkato ni kwamba hoja si ana Roho Mtakatifu au hana. Hoja inabaki ni mwanamke.
Ndiyo.
Ndiyo tu imebakia hivyo. Hata angekuwa na Roho Mtakatifu mpaka anamwagika. Sasa sijui kama anaweza akawa na Roho Mtakatifu wa kutosha kumshinda Mariamu mama yake na Yesu.
Ndiyo.
Sasa Mariamu mama yake na Yesu hakupewa fursa ya kuhubiri. Sasa huyu ni mkuu kuliko Yesu, mama yake Mariamu mama yake na Yesu, au unamaanisha kwamba yeye ana ufunuo mkubwa kuliko kina Mariamu?
Ndiyo.
Mungu awabariki. Nadhani ni kujibu tu hivyo kwamba maandiko yamesema ni mwanamke asiruhusiwe. Maadamu tu ni wa jinsia ya kike asisimame madhabahuni, na hiyo haina mjadala. Hata angekuwa na Roho Mtakatifu mpaka kwenye visigino haruhusiwi kusimama madhabahuni.
Ndiyo.
Nadhani kwa sababu ilikuwa ni ya mwisho tufungie hapo, sivyo?
Tufungie hapo.
Amina. Hebu tuombe. Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa yote mema ambayo umetenda kwa siku ya leo. Asante kwa uongozi wako, asante kwa ajili ya waliotusikiliza, na asante kwa ajili ya waliopiga simu na kuuliza maswali, lakini asante kwa ajili ya ndugu yetu Lui na uongozi wote wa kituo hiki cha Kiss FM. Sifa na utukufu vikakurudie wewe. Wabariki wote ambao wamehusika kusababisha kipindi hiki kiwepo hewani. Ndipo Mungu tukuombe kwamba uwabariki wote waliosikiliza na uwabariki wote ambao wametenda na kusababisha kipindi hiki kiwepo hewani. Na zaidi ya yote Bwana, jalia mioyo ya watoto wako waliosikia kweli hii wakaiamini na kuipokea kweli hii, na mwisho wakajikabidhi kwako. Ndipo yule mwovu ang'oaye mapando yako asipate fursa katika mioyo yao. Wewe mwenyewe ukalilinde neno lako na likatimize makusudi ambalo umelitumia. Mungu mpenzi, tulinde na sisi, utubariki na kutuongoza ili tusije kwa kuwahubiria wengine nasi tukawa kupotea. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji, muda umetutupa mkono, lakini tukuombe tutafute tena kwa 0765 033887. Narudia tena 0765 033887 kwa ujumbe mfupi au kwa SMS. Vile vile tuna 0792 784 111 1 mara tatu, 0692 784 111. Na Mungu awabariki.